Nipo maeneo ya Yaya, eneo la Dagoretti ya Kaskazini. Nimekaribishwa katika ukumbi wa mikutano ambapo shirika la kijamii kwa jina Signpost wanakutana. Signpost au julishainfo.com Kenya ni shirika la kijamii linalofanya kazi kwa ushirikiano na shirika la kushughulikia masuala ya wakimbizi la International Rescue Committee IRC. Mkutano huo unaleta pamoja viongozi wengine wa jamii za wakimbizi Nairobi ili kujadili kuhusu namna ya kuboresha usambazaji na upokeaji wa taarifa muhimu zinazowahusu kupitia mtandao. Nimekutana na Victor Achoka, maneja mkuu katika programu hii. Aliniambia mwaka walipoanza na lengo la kuanzisha mradi huu.
Jina ambalo tunatumia sana hapa Kenya ni julisha.info. Maana Kiswahili kujulisha, ama kwa lugha ya Kimombo kuinform, tunataka kupatia watu ujumbe. Na lengo haswa ni kuhakikisha kuwa wale ambao ni wateja wetu, tunawaita refugees kwa lugha ya Kimombo, wamepata taarifa kama vile mambo ya masomo, mambo ya afya, kuna mambo mengine pia mambo ya kisheria. Kwa hivyo ni mambo ambayo labda mtu kama ameingia, kusema kwa mfano mtu ametoka nchi jirani kama ya Rwanda, kama ya Kongo, ama Burundi, ama Sudan Kusini, ameingia Kenya na hajui labda akitaka kusajili kama biashara ataanzia wapi. Sisi kutumia mtandao kuhakikisha kuwa wameweza kupata. Mitandao yetu ni ile ambayo kwa lugha ya Kimombo tunaita interactive. Tunawasiliana moja kwa moja, yani njia ambayo unasema ukiuliza swali tunakujibu, ukiuliza kitu ama ukileta ujumbe. Mitandao ambayo tunatumia ni tuna kurasa moja ambayo ni www.julisha.info, hiyo ni tovuti yetu. Alafu kuna ile tunatumia mtandao wa Facebook ambapo kurasa yetu inaitwa julisha.info, hivyo ndivyo kuelezea julisha.info. Vile mradi huu ulianza nchi hizo za ng'ambo, ndio wakasema wacha tuilete Afrika, na walipoanza wameendelea, wameona matunda, ndio sasa wameamua kuleta hapa nchini. Nimekuelezea ulizinduliwa mwaka jana, lakini sababu ya corona mwaka wa 2020 mambo mengi yalisita, na kwa hivyo kuanzia Januari ndio tukazindua hizi kurasa za Facebook mwaka huu.
Genevieve ambaye ni mwakilishi wa eneo la Kikuyu alinieleza jinsi programu hiyo itakavyowasaidia raia wa nchi za kigeni hapa Kenya.
Mimi ni mkimbizi hapa Kenya. I think imenipatia that chance ya kupata information quickly, kwa sababu unapata saa zingine unataka kitu na ni urgent but hawezi access maybe hizo services kwa sababu maybe different challenges kama distance na nini, but kama the information iko kwa mtandao it's easy kwa sababu kila mtu siku hizi ako na simu, ako na internet.
Vile vile alilipongeza shirika hilo la Signpost kuwahusisha viongozi wa maeneo mbalimbali kwa lengo la kuwafikishia habari hizo mashinani.
Yeah, itafikia watu wengi kwa sababu kama sisi kama community leaders tumepata hii information, it's our responsibility sasa kwenda kule mashinani na kumake sure kila mtu amepata hiyo information. Shirika imechukua steps nzuri kuhusisha community leaders ili wa disseminate the information kwa community.
Amemalizia kwa kutoa ujumbe wake kwa raia wa kigeni ambao huenda hawajui kihususa kuhusiana na shirika hilo la julishainfo.com.
Ningependa kuambia tu information is power, information is everything. So any information that you receive, make sure una utilize to the best of your ability, kwa sababu at the moment I think the most thing that we have right now and that we can benefit from the information before to get to the next step ya taking actions na hizo vitu zingine.
Nilitaka kusikia pia kutoka kwake Ismail Abdul ambaye ni msimamizi wa viongozi wa wakimbizi Nairobi ili anieleze faida za mradi huo kwa wakimbizi nchini Kenya.
This program is very important to all refugees.
Because it is a one-go information site where all people can access the information offered by the various refugee agencies partnered with UNHCR and RAS. An easy one, information to be disseminated to refugees.
Nilitaka kujua vile vile njia na mbinu ambazo wakimbizi wanafanya ili kujikimu kimaisha jijini.
There's no refugee living outside the refugee communities, though they are self-sustaining people, well-mannered, well actually struggling, moving or carrying on with their lives like any other human being within the city. But still those people actually, they have an inter-independence that facilitates or makes them easier to share information.
Wakati nilipokuwa nimeanza kujiandaa kufunganya virago vyangu, kwa ghafla nilimuona mwanadada kwa jina Joy Kwendo. Joy Kwendo ni mwakilishi wa Signpost jimbo la Nairobi. Aliniambia kwa nini walichagua mbinu ya kuwapasha wakimbizi ujumbe kupitia mtandaoni.
Mtu akiingia kwenye platform, tunaita platform ya Facebook, ukishafungua Facebook utaona kuwa kuna mahali unaweza tuma jumbe ya kando, which is called private message, alafu pia unaweza kuweka comment kwenye posts ambazo ziko hapo. Kama uko na message kuhusu mahali unaweza pata ID, kama ni hospitali, kama ni kusafiri, unaweza pata kuuliza swali hilo kwa jukwaa hilo, alafu pia wenzangu wenye tuko kwa hiyo platform tunaweza kukujibu. Platform yetu ya Facebook inaitwa julisha.info. Ukishaingia kwenye Facebook, una search pale kwa search button, unasema julisha.info, itakuletea logo yetu na utaona kazi ambayo tunafanya hapo. Mbinu ambayo tunatumia kwa sasa kwanza ni kama uko na simu ya smartphone, hiyo ni kitu jambo zuri sana kwa sababu unaweza kulogin na kujua taarifa gani utapata. Kitu ya pili ni kuwa tuko na staff wanaitwa incentive staff wenye wanaweza kueneza information yenye tuko nayo na pia taarifa yoyote yenye tunaweza kuwa tumewaambia wakapata kwa haraka, alafu pia wanaweza kuwapa taarifa hiyo. Ningependa kila mtu aweze ku login kwenye Facebook account na aweze ku like, follow na share platform yetu ya julisha.info.
Mashirika ya jamii za wakimbizi na yale ya serikali nchini Kenya yanajitahidi katika kila njia ili kuhakikisha raia wa nchi za kigeni wamepata huduma bora. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR kinatoa huduma endelevu kwa mashirika hayo ili kuwawezesha raia hao waishi kwa amani na usalama nchini. Kwa niaba ya Mtaani Radio, mimi ni Barwan Mbaruku.